TV. Furaha Kiganjani.
Siasa si mabavu.
Zanzibar. Je, ni nani huyu?
Siasa ni jambo ambalo linataka liendeshwe kwa umakini na kwa ustadi mkubwa kabisa. Kinachotokea kwa wenzetu Chadema, na sio Chadema tu, hata ACT Wazalendo mmeona kwamba makundi makubwa ya wanachama wao na viongozi wao waandamizi wanajiunga na CCM na wengine wanajiunga na vyama vingine, kwa sababu kwanza hivi vyama baada ya kujikita katika kuleta mawazo chanya kwa Chama cha Mapinduzi vimegeuka kuwa vyama vya wanaharakati. Kwa mfano tuanze na Chadema. Unajua Chadema ni chama ambacho kilichojengwa muda mrefu na kina Mzee Mtei, Bob Makani na wengine. Sasa ndio kilikuwa chama cha kikuu cha upinzani. Sasa kwa kweli wanasiasa huwa na malengo. Ana malengo, amewekeza kwenye jimbo pahala. Leo mtu unamzuia asishiriki uchaguzi, maana yake ni nini? Maana yake unataka kumuua kwa siasa. Na kiuzoefu kwamba hizi siasa mnazoziona hizi kwamba tukimaliza kwenye majukwaa kwenye kampeni huwa zinahamia bungeni na baraza la wawakilishi. Na utaona nitakwambia nitakapokuwa naizungumzia ACT kipindi hicho CUF, athari iliyopata. Maana yake ni nini? Wale viongozi wa Chadema ambao wamehangaika muda mrefu kuijenga siasa katika maeneo yao walikuwa wanatarajia 2025 watagombea nafasi za ubunge ili wakawakilisha wananchi wao. Sasa anatokezea muhuni mmoja tu, kwa kuwa tu anahisi yeye ndo kauli yake ya mwisho, anakwambia no reform no election. Wakati ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano imesema wazi kwamba Tanzania itafanya uchaguzi kuwapa fursa wa Tanzania kuchagua viongozi wanaotaka kupitia uchaguzi. Uchaguzi si takwa la mtu, uchaguzi ni takwa la katiba yenyewe. Kwa maana hiyo, hata kama kuna mapungufu, haya mapungufu basi pahala pazuri pa kuwazungumza ni kwenye bunge la wananchi. Leo unapoambia watu wasishiriki kwenye bunge, wasishiriki kwenye uchaguzi, unatarajia hawa watu mawazo yao, michango yao yatafikishwa kwa njia gani? Na sio kweli kwamba tume hii sio huru. Tume hii iko huru kabisa. Na mara nyingi wanatoa mfano, na nilikuwa naambia Chadema kwamba Chadema si mara ya kwanza kushiriki uchaguzi, wameanza kushiriki tangu 95. Sawa, lakini mwaka 2015 waliweza kupata viti vingi tu, lakini hata kura za rais walifikia 42%. Kwa maana hiyo, kukiondosha chama kwenye mchakato wa bunge ama kwenye mchakato wa uchaguzi, hicho chama unakwenda kukiua. Na uwepo wa kambi ya upinzani katika bunge inasaidia sana kuwashtua serikali ama kuishtua CCM, kuwakumbusha mawaziri wake, kuwakumbusha wabunge wake. Na bahati nzuri nyie mashahidi waandishi wa habari kwamba zimewahi kuripotiwa kashfa nyingi tu ambazo zilipelekea mpaka waziri mkuu kujiuzulu, mawaziri kujiuzulu. Je, leo wale watu ambao walikuwa wanajenga zile hoja za maana mule unawaondoa, hatima yake ni nini? Hatima yake chama kinakufa. Sisi kama chama cha kisiasa wenyewe wanasema vita vya panzi neema kwa kunguru. Sisi chama chetu kinahitaji wanachama wengi. Kila tukipata wanachama wengi ndipo tunapoimarika. Kwa maana hiyo mimi niwaambie tu kwamba, na niliwahi kusema kwamba kama CCM sisi hatuwezi kumkataa mtu. Wakiona pahala pazuri pa kuweza kuja na kutoa michango yao ndani ya CCM, sisi tunawakaribisha. Wakiona sehemu nyingine well and good, lakini mwisho wa siku wakumbuke kwamba wana wajibu wa kufanya siasa safi ili wawachague Tanzania. Lakini kwa upande wa ACT Wazalendo, nyinyi mnakumbuka moja kati ya athari leo ACT wanahangaika, wanapiga makelele kuhusu sheria ya tume ya uchaguzi, sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara 82, wanasema sheria ya kura mapema. Unakumbuka hapa tulifanya uchaguzi 2015 uchaguzi ule ukaharibika, ukarejewa 2016, wao wakasusia viti vya uwakilishi. Hatima yake ni nini? Hatima yake kile chama cha CUF kipindi kile mpaka kikipelekea kufa, kikashindwa kupata wawakilishi wa kuweza kuendeleza siasa ndani ya baraza la wawakilishi. Serikali iliendelea, Dr. Shein mpaka imemaliza, nani alipata hasara? Kwa maana nataka niseme kwamba lazima kama wanasiasa wajitathmini, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawakaribisha, hilo la kwanza. Lakini jingine, kwa nini wanakuja CCM wengi? Kwa sababu chama cha Chadema, chama cha ACT Wazalendo, baada wao kujikita watawafanyia nini Watanzania wakipata serikali, walikula wameng'ang'ana na no reform no election. Watu wanataka kusikia sera, huku ACT Wazalendo washazunguka zaidi ya mara 7, wanasema bandika bandua hii sasa hivi ya mara 4. Ukisikiliza mikutano yao yote huwezi kusikia wanasema tutajenga barabara, tutajenga shule, tutajenga hospitali, tutaimarisha miundombinu mengine, tutaimarisha hali za wananchi. Wao muungano, wao Maalim Seif, wao Hussein Mwinyi si kwao. Niliwahi kusema na nasema tena, kutumia jina la Maalim Seif kama sera ya ACT ni kufilisika.